Mungu anakupenda. Yeye anakuwazia wewe mawazo mazuri. Unajua yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako, mpango wa kukustawisha, mpango wa kukuongeza, mpango wa kuhakikisha mafanikio na afya vinaonekana ndani yako. Na ndio maana anakufundisha neno lake kila siku, makusudi upate kuelewa zaidi ni nini zilizo haki zako na kisha uweze kudai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3. Neno linasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Sasa nimekuwa nikifuatilia katika Biblia zingine za Kiingereza neno saburi lina maana gani? Na kila mara nilipoangalia nimegundua neno saburi linamaanisha patience, uvumilivu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tungesema andiko linaeleza ya kwamba kujaribiwa kwa imani huleta uvumilivu. Sasa jambo la kwanza lazima tuelewe ni kwamba Mungu haleti jaribu kwa watu. Mungu hamjaribu watu. Ndio maana katika Yakobo inasema hivi, kila mtu hujaribiwa kulingana na tamaa yake. Lakini pale unapoingia katika jaribu kutokana na tamaa yako, kutokana na kile ambacho wewe unakitaka, Mungu anatumia fursa hiyo hiyo kwa ajili ya kutengeneza uvumilivu. Sasa uvumilivu ni jambo muhimu sana, kwa sababu ukiangalia mbele inasema kama uvumilivu hutengeneza tabia, character. Kama watu tuliookoka ni lazima tujifunze kushikilia imani na kuwa wavumilivu. Kuna wakati fulani baadhi ya maombi unaomba majibu yake yanakuja moja kwa moja kwa haraka, na hivyo ni vizuri. Na kuna nyakati nyingine inawezekana unaombea jambo lile lile, lakini jibu lake lisije katika spidi kama unavyotaka. Si kwa sababu haswa Mungu hataki kukujibu, hapana. Mungu ameshaandaa majibu tayari na yeye anataka upate majibu. Lakini muda mwingine anataka na wewe ukue kidogo katika swala la uvumilivu. Anataka uwe unaweza kuchukuliana na mambo zaidi, uwe unaweza kubebea mambo zaidi. Sasa ni muhimu pia kuelewa katika hili jambo ya kwamba kujaribiwa kwa imani inamaanisha kama hivi wewe umesimama katika neno la Mungu, ila lile jawabu lako halijaja moja kwa moja kwa haraka. Hapo ni msingi. Sasa kama unachokiongelea sio imani, yani haujasimamia katika neno la Mungu, hiko ulichokiomba hakitokuja, si kwa sababu imani inajaribiwa, ni kwa sababu tu hakipo sahihi. Kwa hiyo ni muhimu kwanza uhakikishe lolote ambalo unaliongelea hapa, lolote ambalo unaliombea limejikita katika msingi wa neno la Mungu. Tafuta andiko linalokupa haki ya kupata kile unachokiombea. Ukishapata andiko, una msingi mzuri wa imani. Kisha baada hapo simama na hiyo imani, simama na hilo andiko. Vile ambavyo Mungu amesema katika neno lake, liamini, alafu lishikilie, usikubali kulipoteze mpaka pale litakapotoa matokeo. Muda mwingine inawezekana ikafanyika haraka au inawezekana isiwe haraka, lakini neno linasema kama iwapo limechelewa, si kwa sababu Mungu hataki kukujibu, hapana, bali ni kwa sababu Mungu anataka akuze ndani yako uvumilivu, uwezo wa kumudu zaidi, kwa sababu jinsi unavyozidi kuwa katika masuala ya kiroho unahitaji uvumilivu zaidi, kutokana na kwamba Bwana atakupeleka katika missions, katika project kubwa zaidi, na project kubwa zinahitaji mtu mwenye uvumilivu ili aweze kuzifanya zikamilishwe. Kwa hiyo muda mwingine Mungu atatumia jaribu hilo hilo kwa ajili ya kutengeneza uvumilivu ndani yako, ili aweze kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kukupandisha katika viwango vilivyo vikubwa zaidi. Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikia comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute. Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.